Kwanza ni vema tukawatangazia Watanzania ya kwamba Simba amefuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kuna wengine bado wana mashaka mashaka, wanauliza sasa inakuwaje kama mechi ya mwisho Simba akapoteza alafu Bravos akamfunga Sfaxien, itakuwaje? Wote watakuwa wamefikisha alama 10. Bravos hata ashinde magoli 80,000 haendi popote. Mnyama hata tukipoteza mechi ya mwisho kwa magoli 200,000, mnyama anakwenda robo finali. Kwa it's very important kila mtu akafahamu ya kwamba tayari mnyama yuko robo finali hivi sasa. Kupata sare dhidi ya Bravos hatujafufua matumaini. Sisi tumefuzu robo finali straight. Kuna ambao wamefufua matumaini. Sisi tumefuzu robo finali moja kwa moja baada ya kupata ile sare. Kwa sisi tumeshamaliza kazi. Lakini in a real sense kazi bado wanasimba hatujamaliza. Na hili ningependa kulizungumza kwa kinywa kipana sana. Kazi wanasimba bado hatujamaliza. Tuna mchezo tarehe 19. Kwa nini bado hatujamaliza? Kwa sababu kwanza hatuwezi kukubali kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hata kama tumefuzu, lakini hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima ukweni. Ni muhimu twende tukapata ushindi tarehe 19. Lakini ukiangalia kati ya kundi letu timu zote tumezifunga kasoro timu moja tu ambayo ni Constantine. Bravos tumemfunga, Sfaxien tumemfunga, Constantine peke yake ndio bado hajafungwa na Simba Sports Club. Na sisi tungependa kuona kila timu yenye kundi letu inafungwa na Simba Sports Club. Tunamfunga wapi Constantine? Tunamfunga Jumapili ya tarehe 19. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo tunasema kazi hatujaimaliza, tunahitaji kuongoza hili kundi, kundi A la michuano ya CAF, la michuano ya kombe la shirikisho. Tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu moja kuu ya kimsingi. Sisi ni timu kubwa sana. Sisi ni timu bora kuliko timu zote ambazo zipo kwenye kundi letu. Constantine hatufikii kwa ubora, Sfaxien ndo tumemwacha mbali vibaya vibaya, Bravos ndo hatugusi hata kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili kuonesha ukubwa wetu. Lakini kingine cha msingi sana, and this is very important, kila mwanasimba akaelewa, ni kwamba tunahitaji kuongoza kundi ili kwenye kupanga draw ya kwenda hatua ya robo finali tupangiwe mpinzani ambaye tutaanzia nyumbani kwake. Kanuni ziko very clear. Mshindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo finali, anaanzia ugenini, anamalizia nyumbani kwake. Kwa kama tutamaliza wa kwanza kwenye kundi letu, kwenye robo finali tutakayepangiwa naye tutaanzia nyumbani kwake, tutamalizia Benjamin Mkapa. Kwa hesabu hiyo mnyama namuona anakwenda zake nusu finali, kwa sababu tunaanzia ugenini, tunashikilia bomba Benjamin Mkapa, tunakuja kumwangamiza mtu. Kwa ni muhimu mno mnyama akamaliza wa kwanza kwenye hatua ya makundi, ili tunapokwenda kwenye robo finali tuanzie ugenini, tunakuja tunamalizia nyumbani, mnyama anakwenda nusu finali kiulaini kabisa. Kwa hiyo mwana Simba, hii ndio mechi ambayo hautakiwi kuja uwanjani siku hiyo, hautakiwi kukosa kuja uwanjani siku hiyo.